بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث الخامس والثلاثون، حديثي ya 35 ambayo yazungumzia thawabu as-siyam. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. والصوم جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. متفق عليه. الصيام من أحب العبادات إلى الله. صوم ni miongoni mwa ibada zinazopendeza zaidi mbele ya Allah Azza wa Jalla. Wa ajalli alqurbat allati yataqarrabu biha al'abdu li rabbih Azza wa Jalla. Saum ni miongoni mwa ibada za kujikaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni miongoni mwa ibada tukufu kabisa katika ibada zinazomkaribisha mja na Allah Azza wa Jalla. Walidhalika fa inna ajrahu kabir wa fadlahu azim. Kwa sababu hiyo ajiri yake som ni kubwa mno, kama vile fadhila yake ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي هذا الحديث يقول أبو هريرة رضي الله عنه، katika hii hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu asema: inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullu amali ibn adam, kila amali ya mwanadamu, ay kullu shay'in ya'maluhu al-insanu al-muslimu min wujuhi al-khairi wal-birri wat-ta'a, kila kitu anachokifanya Muislamu katika njia mbalimbali za khairi na wema na taa, yudha'afu, ay takunu alhasanatu fihi bi'asharati amthaliha ila 700 dha'fin. Kila jema analolifanya huwa jema lile ni lenye kulipwa mara kumi, mara kumi yake mpaka kufikia mara 700. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل إلا الصوم فإنه لي، أي إن الصوم مستثنى من هذه الأعمال التي تتضاعف فيها الحسنات. Isipokuwa saum ni mustathna, imewekwa kando kutokamana na hizi a'mal zilizobakia ambazo mja hulipwa zaidi mara 10 mpaka 700. Sasa illa saum fa innahu li, kwa hiyo kafanya istithna, ni kama kusema bal thawabu saum la yaqdiru qadrahu illa Allah ta'ala. Thawabu za ibada ya saum hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yoyote mwingine anayejua kiwango cha thawabu atakayoipata mwenye kufanya ibada ya saum isipokuwa yeye peke yake. Limadha? Dhalika lianna as-sawm sirrun baina al-'abdi wa rabbih subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa sababu saum ni siri baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua yule aliyefunga. Hata ikifika wakati wa kufuturu kwa mfano, ukaja ukapiga miayo we, ukaweka na vitu vya kufuturia mbalimbali, ukaambiwa tujua limetua ama kumeadhiniwa magharibi kuonyesha kuwa wakati umefika, ukaanza kula pale. Allahu a'lam, Allahu a'lam, wewe ulifunga ama ukufunga, Allah ndiye anajua. So utajuaje kuwa katika wakati wa mchana wote ulijificha mahali ukala? Hakuna anayejua, hakuna yote anayejua. Ni siri yako baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo ikawa ajiri yake, siri yake anaonani Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ana ajzi bihi, ay inna thawabahu la ya'lamuhu al-'abdu, فالله هو الذي يتولى ذلك الأجر والثواب. أجري يصوم hata mja haijui. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia jambo hilo la ajri na thawabu ya saum. وهذا يدل على عظم هذا الثواب وذلك الأجر. Na hii ni dalili ya kuonyesha thawabu nyingi zilizoko katika ibada ya saum na ajri kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mja wake huyu aliyefanya ibada ya saum. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ampa ajri kubwa? Jawabu lake hapa alitaja katika hadith qudsi, ni kama Allah subhanahu wa ta'ala sema dhalika anna al-'abda as-sa'ima yad'u ay yatruku shahwatahu wa ta'amahu. Na hiyo ni kwa sababu mja huyu Awacha kwa ajili ya Allah shahwa zake na chakula chake, shahwatahu wa ta'amahu, ay ma tashtahihi nafsuhu min maladhati at-ta'ami wash-sharabi wal-jima' awacha kile ambacho nafsi ya tamani katika ladha ya chakula na vinywaji mbalimbali na tendo la ndoa. Wadhālika yakunu min ajli, na yote haya ayafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yatruku kulla dhalika ta'atan li, awacha vitu vyote hivyo kwa kunitii mimi. Wa tam'an fi naili mahabbati wa ridai, anachokitaka ni kupata mahaba yangu, nimpende mimi mja yule na nimridhie mja yule. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithi hii qudsi, lisaimi farhatani, ay anna as-saima yafrahu marratayn, bimaana yule anayefunga ana furaha mara mbili. Farhatun inda fitrihi, wa hadhihi hiya alfarhatu alula lisaim, kuna furaha wakati anapofuturu, na hii ndiyo furaha ya kwanza ya mfungaji. Inda intihai saumihi wa iftarihi, pale inapoisha saumu yake, anapofuturu. Wa itmamihi alibadata rajian min Allah thawaba wal fadl, afurahia kuitimiza ibada yake salama, akiwa atarajia malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, siku imekwisha vizuri, nimemaliza ibada yangu vizuri. Kwa hivyo la kwanza kabisa la kufurahia ni kuwa ile taa imetimia. Na kadhalika upata furaha kwa kuwa mtu aliyekaa bila ya kula na kunywa kwa muda mrefu namna ile, wakati anapopata chakula chake na kinywaji chake, pia nafsi yake huingiwa na nini? Na furaha. Kwa hivyo ana furaha mbili. Furaha ya kwanza hii tuliyotaja, wa farhatun inda liqa'i rabbih, ay wal farhatu athaniya takunu inda mautihi, na furaha nyingine hupatikana wakati anapofikiwa na mauti yake, anapofariki dunia, haithu yanalu al-ajra wath-thawab, sababu anapofariki pale ndio ataona ajri na thawabu aliyomwandalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada yake kama hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala khalufu fami as-saimi atyabu 'inda Allah min rihi al-misk. Wala khalufu fami as-saimi, al-khaluf huwa ma yukhallafu ba'da at-ta'ami fi fami as-saimi min raihatin karihatin bikhilafi al-mu'tad. Khaluf ni ile harufu inawachwa na chakula. Mtu alikula kisha akajizuia kutokamana na kula, ile athari ya kile chakula alichokula hubadilika ikawa harufu yatoka katika mdomo wake ambayo si ya kawaida. Hii harufu inayotoka ya kuchukiza katika mdomo aliyefunga, atyabu inda Allah, ay afdalu inda Allah, ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almisk, ay min raihati almisk, kuliko harufu ya misk. Na hapa wanawavyuoni wana maelezo mingi, kila mmoja akaeleza katika ni nini maana ya kuwa harufu yake ni bora zaidi kuliko misk. Kwa hivyo ukhtulifa fi kauni الخلوف Atyaba 'inda Allah min rih almisk. Katika kueleza wamekhtalifiana ulama على أن المعنى أنه أطيب عند الله من ريح المسك عندكم, yani kuwa harufu ile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa nzuri zaidi kuliko nyinyi mnavyohisi harufu ya misk huko kwenu duniani. Au anna Allah yujzihi fil akhirati hatta takuna raihatuhu atyaba min rihil misk. Wengine wakasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humlipa ajiri yake mpaka harufu yake katika yale atakayopewa peponi itakuwa mzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Au anna sahib al-khaluf yanalu min ath-thawab ma huwa afdalu min rih al-misk, au yule anayenuka mdomo wake wakati amefunga atapata thawabu zake bora zaidi kuliko harufu ya nini, ya misk. Au anna al-khaluf أكثر ثوابا من المسك حيث ندب إليه في الجمع والأعياد, au ile thawabu anaoipata kwa ajili ya harufu mbaya inayotoka katika mdomo wake ni zaidi kuliko thawabu ya yule anayetia manukato ya misk katika Jumaa ama katika siku ya Eid, ambayo ni jambo limependekezwa kisheria. Au anna almalaikata yastatibuna riha alkhaluf au riha alkhuluf akthara mimma yastatibuna riha almisk, au kuwa malaika wapenda zaidi na kuiona nzuri zaidi harufu ile kuliko harufu ya misk. Hizi kauli zote wametaja ulama katika hili, ingawa zote zashuka na kutuonyesha kuwa kumbe ajri ya mwenye kufunga ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ajri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kutaja ajri hii kubwa atakayoipata huyu mwenye kufunga ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atuhimiza sisi kufanya bidii katika kuitekeleza hii ibada ya saum. Tufanye bidii katika kuitekeleza hii ibada ya saum. Akaendelea kutaja wasaumu junna, na saumu ni kinga. Saumu ni kinga kama mfano wa ngao. Na hii wanaovioni pia wana maelezo mingi sana katika kueleza ile kinga inayopatikana katika ibada ya saumu. Ni kinga kutokamana na maasi. Saumu kadhalika ni kinga kutokamana na tabia mbovu ambazo mwanadamu huwa nazo akiwa katika hali ya shibe. Kadhalika ni kinga kutokamana na moto wa Jahannam kama ilivyothubutu katika hadithi nyingine. Kwa hii saumu ni junna, kadhalika ni kinga kutokamana na kufanya uchafu kama alivyoelekeza Mtume sallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Kwa somu yamzuia mtu na kupunguza makali ya shahwa ambayo yampeleka mtu kujiepusha na machafu ya zina, wal billah, na njia nyingi sana. Na hii yatosheleza kuwa ni am wasawmu junna. Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, ikiwa ni siku ya kufunga ya mmoja wenu, bimaana amefunga mchana kama ule, fala yarfuth. Arrafath wamefasiri baadhi ya ulama kuwa ni aljimaa, Kile kitendo cha ndoa. Na wengine wakasema kuwa kullu kalamin qabih, kila maneno machafu mabaya yaingia katika nini? Arrafath. Wala yaskhab. Nasakhab ni mtu kupiga makelele, kuwa jitu la fujo, amefunga alafu ni mtu wa kelele na fujo, ili pia limekatazwa. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, ikiwa mtu atamtusi au akampiga na yeye amefunga, faliyaqul, basi na amwambie asikie, inni mru'un saimun, bimaana sishindwi mimi kukukabili na kile unachonifanyia. Ikiwa ni kutusi, sheria imenipa ruhusa, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, jazaa ya ovu ni ovu mfano wake, lakini mimi sikurudishii matusi yako kwa sababu nimefunga, na mimi si dhaifu kuwa nashindwa kupigana na wewe, la, lakini inni mru'un saimun, nimefunga na naheshimu somo yangu, sitaki kuingiliana katika matusi baina mimi na wewe, wala sitaki jambo la kupigana baina mimi na wewe, sababu mimi nimefunga. Na hii ni mojawapo wa maana inayoingia katika asomu junna, ya kuhifadhi wewe kutokamana na tabia mbovu kama hizi. Wallahu musta'an. Haya ni maelezo ya kifupi, na malengo hapa ni kueleza thawabu siyam, ajri kubwa na thawabu nyingi anazozipata mwenye kufunga. Alhadithu sadisu wa thalathun, na hadithi hii yazungumzia sifatul awliya, sifa za mawali wa Allah azza wa jalla. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، الإمام السعدي كتج حديث أبي هريرة رضي الله عنه سمع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن قبض نفس المؤمن، يكره الموت وأكره مساءته، ولا بد له منه. رواه البخاري. الذي يحكي أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أتحدثي أبو هريرة رضي الله عنه كومتوم صلى الله عليه وسلم أسمى إن الله عز وجل قال، na hii pia ni hadith qudsi, hakika Allah azza wa jalla asema, man aada ay adha, mwenye kumuudhi, kumfanyia uadui na kumuudhi, man aada li waliyan, Wa huwa man yatawalla Allah subhanahu wa ta'ala amrahu wala yakiluhu ila nafsihi lahdha. Na wali ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia mambo yake, wala hamwachii nafsi yake hata lahdha moja. Bal yatawalla alhaq ri'ayatahu, Allahu alhaq subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia jambo la kumchunga huyo mtu wali. Au huwa alladhi yatawalla ibadata Allah wa ta'atahu, au pia waweza kusema ni yule ambaye asimamia jambo la ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ibada zake ni zenye kuendelea ala tawali min ghairi an yatakhallalaha isyan, bila ya kuingia katikati yake maasi. Mwenye kumuudhi mtu huyu wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad adhantuhu ay a'lamtuhu bilharbi, basi huyu nimemtangazia vita. Nani anayeweza kupigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani anayeweza? Allah subhanahu wa ta'ala anasema nimemtangazia vita. Pengine mtu akisikia maneno haya aweza kujiuliza, kwani ili na mimi pia niwe wali nipate fadhila kubwa kama hii, kuna mambo gani watu wafanye? Ama kuna kanzu fulani hivyo kivao wa wali, ama kuna kilemba fulani kikubwa ukikifunga kichwani wageuka wa wali? Kitu gani nikikifanya mimi nitakuwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kufungua kueleza zile sababu zinazompelekea mtu kuwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa akasema, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Jambo la kwanza ni hili, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza na kuweka wazi kuwa hatajikaribisha mja kwa chochote kile kinachopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi ay aujabtuhu alayhi, kuliko kile nilichomfaradhishia na kumwajibishia. Kwa hivyo katika kwa mfano ibada ya swala, swala ya faradhi yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko swala ya nini? Ya sunna. Somo ya Ramadhani ya faradhi yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko somo ya sunna, wa hakadha. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil ay ma'a al-fara'id kas-salati was-siyam, na hata wacha mja. Na hapa aeleza mambo zaidi wanaofanya hawa mawali, bimaana baada ya kufanya faradhi na kuna ibada zingine wazifanya. Hata wacha mja kujikaribisha kwangu mimi kwa nawafil, zile ibada mnazoziita ibada za sunna, akaongeza juu ya faradhi akawa afanye ibada za sunna kama swala na siyam, akaswali swala tano kwa wakati wake na juu yake akaongeza na swala za nawafil, akafunga saumu ya Ramadhani kisha akaongeza na saumu za sunna. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil ay ma'a al-fara'id hatta uhibba, mpaka nitampenda mja wangu yule. Ndio ushafika daraja ya kuwa nani? Ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupenda kwa kitendo cha kutekeleza yaliyofaradhishwa na kitendo cha kutekeleza yale aliyoyapendekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika swala, katika som na ibada nyinginezo. Hatta uhibba, mpaka nimpende mja wangu yule. Faidha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la'u'tiyanna wa la in sa'alani la'u'tiyanna wa la in ista'adhani la'u'idhanna. Allah subhanahu wa ta'ala asema, nitakapompenda mja yule, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ni sikio lake analosikia nalo. Na hii maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha awe hasikii isipokuwa kile ambacho ni haki, atakuwa hasikii isipokuwa kile ambacho ni halali kukisikia, ajiepusha kutokamana na kusikiliza vya haramu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na uoni wake anaoona nao, hatoona isipokuwa kile ambacho ni halali kwake yeye kuona. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake anaonyoshea nao, utakuwa mkono wake hautumiki isipokuwa kwa kile ambacho amekihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hashiki isipokuwa kilichokuwa halali kwake. Warijlahu allati yamshi biha, na mguu wake anaotembelea nao, bimaana atamwafikisha ule mguu wake hauelekei isipokuwa kwa kile ambacho amekihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kile ambacho amemfaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala, amempendekezea afanye Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana viungo vyake atavitumia katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'alani la u'tiyanna, na akiniomba nitampa, anachokitaka nitampa. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ili wazi kabisa kuwa huyu wali huyu mnayemuona hivi, pengine labda mbele ya macho ya watu waweza kudharauliwa, waweza kumdharau tu, lakini kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu mtukufu sana. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua sana mbele yake kiasi cha kuwa anapomuomba chochote atampa subhanahu wa ta'ala. Wala in ista'adha bi au wala in ista'adhani la u'idhannahu, ay mimma yakhaf, na akitaka ulinzi wangu, akitaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamtaka Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi kutokamana na kile anachokihofu na kukiogopa, Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi. Thumma qala wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsi almu'min. وليس هذا التردد من أجل الشك في المصلحة ولا من أجل الشك في القدرة على فعل الشيء، بل هو من أجل رحمة هذا العبد المؤمن. الله سبحانه وتعالى سمع وما ترددت عن شيء، hakuna jambo ambalo nimetaraddad katika jambo hilo ambalo mimi nitalifanya kama jambo la kuchukua nafsi, yani roho ya mu'min. Na hii taraddud hapa sio ile taraddud eti kuwa anashaka na maslaha ya mja wake kama yule, la, bali pia sio kwa ajili ya shaka katika uwezo wa kufanya lile jambo, la, Bali ni kwa sababu ya rehma Allah subhanahu wa ta'ala alizonazo juu ya mja wake kama yule. Lihadha qala fi nafsi alhadith, hapa katika hii hadithi sema yakrahu almaut, yakrahu almaut lima fihi min alalam alazim, kwa sababu katika maut kuna uchungu mkubwa sana, ndio maana mja aogopa mauti. Wa ana akrahu masaatahu lima yalqa almu'min min almaut wa su'ubatihi, na mimi sipendi yule mu'min niwe nitamfanyia jambo ambalo halimfurahishi, kwa sababu mu'min katika maut apata mambo mazito, ni uzito sana kuondoka duniani. Wala budda lahu minhu, lakini ni lazima mauti yatamfikia mja wake pamoja na uchungu ulioko ndani yake. والحديث رواه الإمام البخاري. وفي هذا الحديث النهي عن إيذاء أولياء الله. Katika hii hadithi tupata faida makatazo kutokamana na kuwaudhi mawali wa Allah azza wa jalla. Na mfano wa watu ambao sisi tuitakidi kuwa ni mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni tulab al-ilm shar'i, wanafunzi wanaotafuta ilmu ya kisheria. Ikiwa hawa si miongoni mwa walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi pengine tuweza kusema ni vigumu sana kuwajua mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tulab al-ilm wanaofanyia kazi ilmu yao utaona wana hirsi ya kutekeleza faradhi inavyotakikana na kadhalika kutekeleza yale yanayopendekezwa. Sasa wale wanaowaudhi tulab al-ilm tena min ahli sunna wachunge sana vile vita walivyotangaziwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu achunge sana. Kuna baadhi ya watu hawajali kabisa, audhi watu ya hajali, hajui kama Allah ametangaza vita kwa yule anayewaudhi vipenzi wake, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. وفيه الترغيب في حب أولياء الرحمن والاعتراف بفضلهم. كذلك hapa tupendekezewa kuwapenda mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri kwa fadhila zao. وفيه أن أحب الأعمال فعل الفرائض. Na hapa pia tupata faida kuwa amali zinazopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kutekeleza yale ambayo amewajibishiwa. Na ndio ukaona ikiwa amali ya sunna itapelekea katika kutia upungufu katika faradhi, basi itakuwa kuiwacha ile sunna ndiyo bora. Kama ukamwona mtu kwa mfano afanya ibada ya swala usiku mzima aswali, alafu alfajiri walala, salatu alfajiri yampita, itakuwa ni sawa? Bora uache kuswali lakini alfajiri isikupite kwa jamaa, ikiwa itakupelekea. Na aula zaidi ni yule ambaye aweza kuchanganya vyote viwili, bimaana akaswali qiyamul layl vizuri kwa kuwa amejipanga vizuri yale masaa yake kupumzika na kufanya ibada, na akaswali salatu alfajri kwa uchangamfu, falhamdulillah, huu ndiye mbora bila shaka. Lakini kukiwa na muzahama baina ya mustahab na faridha, hapo itabidi ile mustahabi ianguke ibakie ya faradhi. Na ndio ukaona Tukakatazwa ikiwa mtu ambaye hana uzoefu wa saum ikaingia nisf Shaaban ya mwisho, tukakatazwa kufanya ibada ya saum kwa yule ambaye hajazoea kufunga siku zote. Kwa nini? Kwa sababu huenda akafunga pale ikamdhoofisha, ikawa hana nguvu inapoingia saumu ya faradhi, katika yale aliyotaja ulama. Wa hakadha. Wa afdalu alqurbat ba'da alfara'id fi'l an-nawafil, na bora wa mambo ya kujikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya faradhi ni mja kutekeleza ibada za nawafil, bimaana ibada zinazopendekezwa. Nasal Allah min fadli. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.